Karibishe mchungaji ili aje. Anasema kwa mfano, mwendesha ibada akisema tusimame tuabudu, huwa tunaimba nyimbo zile za taratibu, lakini akisema tusimame tumsifu Mungu, huwa tunaimba nyimbo za haraka haraka. Je, kuna nyimbo za kuabudu na zingine ni za kusifu, au nyimbo zote ni za kumsifu Mungu? Tofauti yake ni spidi tu. Nakuja. Je, kusifu ni kufanya nini? Kuabudu ni nini? Tofauti ya kusifu na kuabudu ni ipi? Je, kucheka wakati unaimba kunaruhusiwa na ni aina ya uimbaji pia? Nirudie tena kale ka kipengele. Je, kucheka wakati unaimba kunaruhusiwa na ni aina ya uimbaji pia? Nimalize. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wasalimu kwa jina la Yesu. Ninaamini leo ni siku yetu ambao tunahitimisha kongamano letu, na nianze kwa kutoa shukrani zangu kabla ya kuendelea. Kwa wale ambao hawakuwepo kwenye kongamano, majina yangu naitwa Stephano Philipo Shindai, ni mchungaji kiongozi wa parishi moja ya Mwisole, kanisa letu la FPCT Mission ya Simbo, lakini pia ni makamu mchungaji kiongozi Mission ya Simbo. Nimeoa, nina mke na nina watoto pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pokeeni salamu nyingi kutoka kwa mke wangu, pokeeni salamu nyingi kwa mchungaji kiongozi. Lakini chukue nafasi hii, mratibu wa sifa na muziki, nikushukuru kwa ajili ya ukaribisho wako. Ninaamini umeshirikisha baraza, mchungaji kiongozi pamoja na halmashauri yote kwa ujumla, ikanithibitisha nije kuhudumia kongamano hili. Niseme Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nimefurahi kwa sababu watumishi ni wengi, wangeweza kufika kuhudumia, lakini Mungu akanichagua mimi nije. Lakini kama alivyosema kiongozi kwamba nikimaliza kongamano hili nategemea sirudi nyumbani, nategemea kuelekea Mikenene. Maanake namaliza sijui ni jioni hii, ni kesho, sijui, sijapewa ratiba, ninaelekea wapi? Mikenene. Mpaka Jumapili namaliza tarehe 12 ndio nitaanza kurudi nyumbani. Lakini tarehe 22 tena narudi Singida. Nitakuwa mkiwa kwenye kongamano la kimisheni la sifa na muziki. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, sasa mimi ni Mnyaturu, si ndio? Mwezi wote niko Singida, si ni Mnyaturu jamani? Habari Kemboyane. Mapenzi yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Nishukuru sana kwa mapokezi yenu mazuri kwa ujumla. Niseme Mungu awabariki sana viongozi wa sifa na muziki pamoja na waimbaji kwa ushirikiano wenu, niseme Mungu awabariki sana. Lakini niwakaribisha pia huko Tabora, niwakaribishe sana, karibuni na Mungu awabariki. Tumesikia kuna maswali hapa yameulizwa, lakini nipende niajibu. Nikiwa ninaangalia muda ni kama umenikimbia sana. Muda ninaona kama umekimbia, ni saa 7 sasa kasoro moja. Saa 7 kasoro moja. Najiuliza sijini tufunge ibada au tuendelee mpaka saa ngapi? Mpaka Roho atakaposema.
Nikisema mpaka saa 12.
Haina shida,
Kweli nitakuwepo huko.
hata kesho sawa tu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu awabariki na furahi kwa sababu mna moyo wa kumpenda Mungu. Kuna maeneo mengi tumepita, unaweza kukuta wengine muda ukifika wa kufunga ibada hawakai kwenye ibada, wanaanza kutoka mmoja mmoja. Lakini pia mabadiliko ni ya muhimu nayo. Pale Mwisole mimi wakati nahamia nilikuta ibada zinaanza saa 5, alafu ibada zinaenda mpaka hata saa 10. Nilipofika nikajaribu kuwavuta, kuwasogeza, tukaanza kuanza saa 4, baadaye tukaanza kuanza saa 3:30. Nikaenda kidogo nikawaambia sasa ibada zianze saa 3 kamili ya asubuhi, alafu tumalize saa 6 kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaanza kufanya hivyo na tukaona pia kupitia maono hayo Mungu ameleta baraka ya watu wengi na wengi wakapenda, na hata kuna wasomi wengi wakakimbilia imani yetu. Wakaona huku yani muda huko vizuri, wanamaliza mapema, wanarudi, wakaja kwa hiyo ni injili pia ikawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanapenda tu tunamaliza mapema Iyumbu? Mchungaji, si unaona? Kwa hiyo tuanze saa ngapi ibada? Na mimi ni mchungaji, si mchungaji kiongozi. Na hapa si nimeaminiwa madhabahu wapendwa. Ibada tunaanza saa ngapi? Sasa mnaanza saa ngapi? Saa 3:30. Zimerudi saa 3 kamili. Nani atafika saa 3 kamili hapa? Wangapi watakuwa wanachelewa? Wote watawahi. Hiyo ni ahadi ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, mabadiliko nayo ni ya muhimu. Mabadiliko nayo ni ya muhimu. Unapoweka mipango vizuri unabadilika, maana utamchukua huyu na huyu. Yaani wanake kanisa ni sehemu inabeba watu wa kila namna. Kuna wengine wana dozi, wanategemea saa 6 wakanywe dawa. Sasa nadhani tuna mtaalamu hapa, daktari, si ndio? Umemwandikia mbili mara ngapi? Ikifika muda wa ibada naanza kuangalia hapo, nitaharibu dozi yangu. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini kwa neema ya Mungu tunaishi. Nasema kuna mfano, yani maswali hapa, uendeshaji wa ibada. Mtu sasa anasema kiongozi wa ibada, tusimame tumwabudu Mungu, tunaimba kwa taratibu, lakini ikifika wakati tusimame tumsifu Mungu, tunasifu haraka haraka. Sasa maswali yake yanakuja kwamba je, kuna utofauti gani kati ya kusifu na kuabudu, au kusifu ni namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni majibu tu ni kwamba kuimba taratibu maana yake kuabudu. Kwanza unaitwa hapa kuabudu, maana yake ni nyimbo zile za taratibu, zile za kuvuta uwepo wa Mungu. Ni zile nyimbo za kuvuta uwepo wa Mungu. Hizo ni nyimbo zote zinamsifu Mungu. Ndio maana tunafumba na macho, tunaanza kuimba tuna nyenyekea Bwana, tuna nyenyekea. Hizo zinamsifu nani? Mungu. Lakini bado kuna nyimbo ambazo za haraka zinaitwa kwa lugha nyingine pambio. Yaani hizi ni pambio au tunamsifu, tunashangilia za kuimba. Sasa mtu anaweza akacheza, anacheza, maana kuabudu huwezi ukaabudu unacheza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana zote kwa pamoja zinamsifu Mungu. Hizi pambio ambazo za haraka haraka na za kuvuta, kwa lugha nyingine unaita, zote zinamwabudu nani? Mungu. Lakini bado kuna nyimbo za wokovu, na zenyewe wamesahau tu hapo, na zenyewe zinamsifu nani? Mungu. Zote ni nyimbo za kumsifu Mungu. Ndio maana tunaposimama kwamba tunamsifu Mungu kwa njia ya kuimba nyimbo za wokovu, bado tunaimba katika roho. Utofauti tu ni kwamba tunahitaji tuimbe katika roho, tusifu katika roho, tuabudu katika roho. Kuna wakati mwingine unaimba wimbo una ujumbe ambao hauleti maana nzuri. Yaani angalia wimbo unaoleta nini? Maana nzuri ya kumsifu Mungu au kumgusa. Kuna nyimbo zinamgusa Mungu, zingine za kujifurahisha wenyewe. Mfano, Mfano mtu anaimba wimbo huu, shetani nitakusema kwa Baba, nitakusema shetani wapendwa nichangamke, shetani nitakusema. Imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi tukamsema shetani? Si bado anasema tumpige na anafanyaje?
Anatukimbia.
Atakimbia. Usinibane shetani, nimeamua mwenyewe. Usinibane bane. Hii ni wimbo wa kumsifu Mungu. Mtumishi, unasema si ubani, yani ukiona mtu anaimba hivyo ni mtu ambaye amefanya dhambi. Alafu ameona kabisa ameshabanwa. Sasa anatubu kwa namna hiyo. Usinibane. Imba nyimbo zinazoleta uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata nyimbo za kuabudu, zipo nyimbo zingine hazileti uwepo wa nani?
Wa Mungu kweli kabisa.
Wa Mungu. Kwa maana kuna wimbo mwingine tena nasema hivi: waninyang'anye vyote waniachie Yesu. Hivi kuna maandiko kweli yanatuthibitisha tunyang'anywe vyote alafu tuachiwe tubaki na Yesu? Hivi unaelewa maana hiyo? Maana kuna nyang'anywa, suruali inaenda, mkoti unaenda, shati inaenda na tai inaenda, unabaki uchi na Yesu. Kondoo zinaenda na watoto wako wanaenda, yaani wanawake wanakufa, wanakunyang'anywa, wanakufa. Si ulisema unyang'anywe vyote? Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Wapendwa, kusifu ni kuzuri. Kuna nyimbo za kumwabudu Mungu, za kumwadhimisha Mungu. Baba yetu wa mbinguni, pokea sifa. Sio umeona hiyo?
Mm.
Inakaa vizuri.
Mm.
Pokea sifa, pokea. Yaani manake unampa sifa, utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na zingine nyingi tu zinafanana na kumtukuza Mungu. Kwa hiyo waimbaji, mnapokuja kuimba hapa, lazima ujipange unaimba wimbo gani. Ndio maana nimesema hivi, wapendwa, tusikurupuke kusifu. Lazima tuwe na muda wa mazoezi ya kujipanga. Ibada ya Jumapili tutamsifu Mungu kwa namna gani? Unaandaa ujumbe kama mhubiri. Sasa kiongozi wa ibada anafika hapa halafu anatuambia hivi, tuchague wimbo wa wokovu. Sasa yeye alichagua upi? Si ndio alipanga kutuongozea ibada, alafu anatuambia tuchague wimbo wa, maana yake yeye alijipanga nini? Amekuja hana hata wimbo mmoja wa wokovu. Inatakiwa uje na nyimbo ulizoandaa za kuleta uwepo wa Mungu kwenye ibada yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kusifu kuko namna hiyo. Ambaye ameuliza maswali haya, nyimbo za haraka, za taratibu, zote zinamsifu Mungu, lakini bado pia kuna utofauti tu wa nyimbo, kwa maana kila wimbo una key yake. Kuna wimbo mwingine una key ya haraka, mwingine ya taratibu, lakini inaangaliwa ni ule ujumbe tunaoimba. Tunaimba ujumbe gani? Ni ujumbe wa kujifurahisha sisi au wa kumfurahisha Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Kwa maana hiyo lazima uangalie namna unavyoweza kuimba. Lakini pia kuna swali linaulizwa hivi, je, kucheka wakati unaimba? Amesema hapa ni staili ya kufanyaje wakati wa kuimba? Yaani sema tu kwamba inaruhusiwa, hairuhusiwi wapendwa kucheka. Kucheka sio staili yenyewe, lakini kuna ile kufurahi au kutabasamu, yani maana naimba katika hali ya kuonyesha furaha, sio kucheka. Wakati mwingine mwimbaji anamcheka mwimbaji mwenzake, amemuona pengine amekosea kidogo, anacheka. Hapa tuko vitani. Tulijifunza Yehoshafati aliwapanga watakaomwimbia katika uzuri, si ndio?
Mm.
Manake pale hakuna kuchekana, ninyi ni wanajeshi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ni wanajeshi. Lakini nimeongeza, kuna swali lingine ambalo nimeongeza mimi mwenyewe hapo.
Kipengele kimoja, kuna waimbaji wanakula jojo wakati wanaimba. Je, inaruhusiwa?
Hairuhusiwi.
Ninyi si mlijibu hilo? Unakuta mwimbaji anaimba afu mdomoni amejaza jojo. Yaani mdomo unazunguka tu hivi na majojo yake huko. Hapo anaimba. Hiyo hapana, sio uimbaji wala sio style. Maanake kuimba ni nafasi ambayo umejiweka wakifu kumtukuza Bwana. Usimamishe mambo mengine, ubaki ni wewe na Bwana. Halafu ite uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lazima usitafune tafune vitu vingine jojo, lazima tuimbe. Lakini bado pia wapendwa, wakati huu tumepata maarifa haya, unakuta watu wamerekodi nyimbo zao, unakuta mwimbaji hashughuliki na kuimba, anachoshughulika ni style tu. Wapendwa, hapana. Kakizima tu kajombo kachombo pa, hakuna sauti hata hii hata moja. Inatakiwa mwimbaji aimbe kwa sauti. Tulisoma kule kwa Yehoshafati, Walawi waliposimama kumsifu Mungu, Biblia inasema hivi, wakamsifu kwa sauti kuu sana. Maana lazima unapoimba usitegemee muziki. Huu muziki huu ni muziki tumetengenezwa, hujatoka mbinguni, kanaweza katika duka moto. Ndio maana waimbaji wengi wakifyatua kwa vyombo unaona wamekosa na mwelekeo, wanarudi na kukaa. Lakini mwimbaji aliyejiweka tayari na amefanya mazoezi, hata kama vyombo vitazima, anaendeleza ujumbe wake mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tusisifu kwa sababu ya vyombo. Je, vyombo vikikosekana, tutafikia tu kwenye neno. Tutafika tu na neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, nitakuwa nimemaliza maswali. Nitakuwa nimemaliza kuyajibu haya maswali. Imba kwa sauti kwa kumaanisha, maana unamtukuza Mungu. Niombe tuingie kwenye ujumbe wa siku ya leo. Kama unaandika, andika moyo wa ibada. Moyo wa ibada. Moyo wa ibada. Tunazungumza habari ya moyo wa ibada. Moyo wa ibada ni moyo wa Mungu. Maana Mungu mwenyewe anapenda kuabudiwa. Mungu anapenda kusifiwa. Mungu anapenda kusemezana na watu ambao walio wanyonge, waliofunguka, wenye roho ambazo zimepondeka. Na moyo wa ibada pia ni moyo ambao unakuta ni mtu aliyokoka, alafu anapewa moyo wa kuipenda ibada. Ni mtu anakuwa na msukumo, hawezi akakosa ibada, hawezi akawa ni mtu wa kusukumwa sukumwa, ibada zingine hazioni, ibada za katikati hahudhurii. Yeye ni wa Jumapili kwa Jumapili. Ukiona mtu wa Jumapili kwa Jumapili, tofauti yake ndani yake moyo wa ibada haupo. Moyo wa ibada ni mtu anakuwa na kiu ya kumwabudu Mungu, ana shauku ya kuongea na baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa ibada ni mtu anatamani sana kumwabudu Mungu. Mimi kipindi nimeokoka nilikuwa ng'ambo na mto. Kama ulishawahi kufika Loya, kuna mto mkubwa sana unaitwa Mwala. Sasa nilikuwa ng'ambo na huo mto. Mto ule ukijaa masika haukatiki, unatembea unatembea. Wiki zikawa zinapita, mtumishi wangu ananiambia kwa sababu mto umejaa, utakuwa tunaabudu huko nyumbani. Nikawa ninaabudu nyumbani, nakusanya watoto, nakusanya ndugu zangu ambao wako pale, tunafanya ibada, lakini moyoni sina amani. Kwa sababu gani? Siwaoni wapendwa ambao tumezoeana nao kubadilishana vitu vya rohoni. Tunapokuwa kwenye ibada tunabadilishana vitu vya rohoni. Hata tunapotazamana hivi, kuna uwepo wa kimungu unatoka kwangu kuja kwako na kwako kuja kwangu. Mchungaji akifika hapa anakuta hakuna washirika, lazima ajisikie vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata waimbaji ukisema kuimba hapa hakuna washirika, nadhani hapo utaimba vizuri kweli? Hadi mama mchungaji utaimbia mabenchi hapa, utaruka vizuri kweli? Lakini ukiona unaowaimbia unajisikia amani. Moyo wa ibada Ni ule ambao unampenda Mungu, ni uliofunguliwa. Kama mwanamke mmoja anatajwa kwenye Biblia, alifunguliwa moyo wake ili ayatunze maneno ya Bwana yanayonenwa na kina Paulo, ambaye huyo anaitwa Lydia. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wake ulifunguliwa na Bwana. Hebu tuangalie Zaburi ya 42. Tuangalie Daudi anasemaje. Moyo wa ibada. Ndio maana tumekuwa na watu wengi, nakuta ni watu wengine wanaabudu mara mbili kwa mwezi, wengine wanaabudu mara moja kwa mwezi. Utadhani ni style, ni ka style fulani ametengeneza. Ukimfuatilia anakuambia, najua mchungaji nilikuwa busy. Yaani anatokea mgeni wakati wa siku ya ibada, halafu naacha ibada. Ukiwa na moyo wa ibada unamwambia mgeni, leo ni siku ya Jumapili, nashukuru kuwa umenitembelea, naomba twende kanisani. Ah, mimi waga sisali, kani unisubiri niende nikaabudu, nitamkuta. Wakati mwingine shetani anatuletea mgeni. Kwa nini mgeni anakuja Jumapili ya kuzuia ibada? Kwa nini huyo aje halafu ni rafiki, ni jirani, anakuja? Yaani unajua siku nyingi mpendwa, hatujakuona, hatujasalimiana. Leo tumeona tulikutembelee. Asubuhi unaacha ibada saa 2, saa 3, inapofika tu muda wa ibada kuisha, unasema unajua mimi ngoja nikafanye mambo nyumbani, nikapikia watoto wangu. Shetani amekamilisha jambo lake. Lazima tumgundue shetani. Paulo anasema hatukosi kuzijua fikira za shetani. Wakati mwingine anatupangia mipango ili atutenganishe na Mungu wetu. Moyo wa ibada uondoke, lazima tukatae.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Msomaji mmoja nisomee
42.
mstari wa kwanza mmoja tu.
Biblia inasema kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji,
Kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji,
vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu.
Vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, ee Mungu wangu. Daudi anasema maneno haya, kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, anatamani maji, anakiwa na shauku. Ndege mmoja anaitwa ayala, anakiwa anaionea shauku maji. Na ndivyo Daudi akasema, ndivyo nafsi yangu inakuonea shauku, Mungu wangu inakuonea kiu. Neno lingine Daudi akasema hivi, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ni hili, nikae nyumbani mwa Bwana siku zangu zote, ni utafakari ukuu wa Mungu hekaluni mwake.
Amen.
Sasa wewe siku zote sita uko tu nyumbani, Jumapili kwenye unakuja kwa kuchelewa, unafika tena na ibada hautaimaliza, umeenda nyumbani. Wataenda ibada hakuna utulivu. Unakuta mtu ana moyo wa ibada, kutulia kwenye ibada na kwenye anasumbua, mara atoke nje kunyonyesha mtoto na mtoto hana, anaenda nyumbani kule nje kucheza cheza au kuzurura, anaenda chooni na hajisaidii chochote, kumbe anasema watu akapungwe hewa. Bwana Yesu asaidie sana. Lazima tuwe na kiu na Mungu wetu. Mtu aliye na kiu na Mungu wake ni mtu mwenye moyo wa ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufungue Nyakati wa Kwanza. Nyakati wa Kwanza sura ya 28. Moyo wa ibada. Tunapokuwa na moyo wa ibada tutakutana na Mungu wetu. Mungu wetu anatutembelea katika ibada. Ibada zingine za katikati Mungu anatenda maajabu. Tunaona kina Petro na Yohana wakati wanakwea kwenda hekaluni, tena maandiko yanasema ilikuwa ni saa 9 alasiri, wanaenda kwenye ibada ya jioni, yaonekana leo tukaita ya maombi, lakini wanamkuta yule kiwete aliyewekwa kwenye malango ya hekalu. Yaonekana na Jumapili alikuwa anawekwa, lakini anakutana na kina Petro alasiri saa 9, anaona kina Petro anatazamia kupewa vitu, pesa au dhahabu. Wakamwambia sisi hatuna fedha wala dhahabu, tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu Kristo, simama uende. Maandiko yanasema akaanza kushangaa, maana nilitazamia kupokea pesa.
Wiki kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada ya jioni ikatenda muujiza. Wakati mwingine Mungu anaweza sikutana na wewe Jumapili, anakutana na wewe Jumatano. Maana kwake Mungu ni sawa. Jumapili na Jumatano ni sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana nasema hivi, lolote mkikubaliana duniani litakubalika mpaka wapi? Mbinguni. Maana taratibu za Mungu kuwahudumia watu ziko pale pale, na Mungu hana upendeleo. Anaweza kukuta watu watatu kwenye maombi, halafu anawabariki kuliko Jumapili, anawainua kuliko ibada ya Jumapili uliyoizoea wewe. Unasema mimi ni Jumapili tu, siku za kanisa za katikati niko busy, niko busy na majukumu yangu. Unajua mimi, yani mambo yangu mchungaji amenipana. Kwa hiyo tukuombee ondoke ili uhudhurie maombi. Tukuombee ili biashara yako ifilisike iondoke, ili uje kwenye maombi uwe na adhabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unabarikiwa tu. Ndio maana Daudi akasema hivi, Mungu usinipe utajiri sana nisije nikashiba nikakusahau. Wala usinipe umasikini nisije nikaiba. Nipe mali nitakayoweza kuongozwa na moyo wangu, na moyo wangu usikusahau Bwana. Wengine wanapewa mali, kauchumi kanaanza kustawi, na Mungu amesema atabariki kazi za mikono yenu. Na Mungu amesema na mimi leo ninaombea watu kwenye kazi za mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo mawili tu ambayo Mungu ameniambia nitaombea baada ya neno. Maana Mungu kubariki sio shida, tena ni haki. Tena Mungu anataka tuishi maisha yenye neema, yaliyojawa na baraka. Ndio maana anasema hata mataifa wakituona wanatuita heri, tunakuwa ni nchi ya kupendeza. Hivyo unaonaje Mkristo anakatiwa kibarua halafu na mpagani? Hivyo unaonaje matukano haya? Hivi kibarua unakielewa vizuri au hujakielewa? Yaani nzunya aleterewa jipande halafu kalewa maguru moja jachina jafumi moja, halafu kenale chilongwana ete tai kanazunguka, halafu kanakuja sasa kanaanza kuangalia ulivyopalilia, kanaangalia kakiona kanyasi ulikai. Sasa huu ni ulokole gani huu? Unapalilia shamba langu, ulokole gani? Sio ni umeokoka Bwana. Sasa Bwana, sasa tumekuja kuambizana ulokole au kukagua shamba. Huoni kama ni manyanyaso haya? Ndio maana Mungu alisema hivi, hatutaendelea sisi kukopa, ila sisi tutawakopesha wengi. Sasa Bwana akikuinua ili uwe kwenye viwango, unamsahau Mungu, moyo wa ibada unafanyaje? Unaondoka. Mungu anashindwa kukuendeleza. Naomba msomaji nisomee
8 mstari wa
mstari wa 9 na wa 10.
28 mstari wa 9 na wa 10.
Unasemaje?
Nawe Sulemani mwanangu,
Nawe Selemani mwanangu, Daudi anasema haya maneno,
mjue Mungu wa baba yako,
umjue Mungu wa baba yako,
ukamtumikie kwa moyo mkamilifu
ukamtumikia kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali,
na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo
kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra.
na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana, ukimwacha atakutupa.
Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele.
Jihadhari basi, Bwana amekuchagua
Jihadhari basi, kwa kuwa Bwana amekuchagua wewe ili ujenge nyumba itakayokuwa mahali patakatifu.
ujenge nyumba itakayokuwa uwe hodari ukatende.
Uwe hodari ukatende hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno Daudi anamuhusia mwanaye Selemani. Anamwambia ya kuwa mwanangu Selemani, anazungumza haya maneno yani kwa maana ya kumaanisha sana kwamba anamwelekeza habari ya utumishi, kwamba sasa mtumishi wa Mungu, Mungu amekuchagua wewe, sasa Bwana amekuchagua wewe. Anamwambia maneno haya, anamwambia umjue kwanza, jambo la kwanza umjue Mungu wa baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza umjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo wa Kwa nia moja, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote. Hata Iyumbu hapa Bwana anatafuta tafuta mioyo yote imtumikie Bwana. Lakini anasema ukimtumikia kwa moyo mmoja, maana hapo ndipo Mungu anakuwa na wewe. Ila ukimwacha yeye anakutupa milele. Bwana Yesu asaidie sana. Jihadhari basi. Daudi anamwambia Samueli, jihadhari basi, kwani Mungu amekuchagua ukamjengee Bwana nyumba. Nashukuru mwenyekiti wa mipango. Umesimama hapa, unazungumza hapa, jamani, ninaona kama niliwaambia hapa ninaweka tu kwa muda. Si unaona? Ninaweka kwa muda. Lakini wengine wakiangalia na wanasema hivi, aise, kwanza hapa panapendeza kweli, hapa pako vizuri kabisa hapa. Lakini anakuja mwenyekiti wa mipango anasema, jamani, mnaona ilivyopondeka pondeka. Haleluya! Jua huyu mtu Bwana amemchagua asimamie jukumu la ujenzi. Hata wewe mahali ambapo huoni, anakufumbua jicho uone. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi wakati nilikuja mara ya mwisho, nilikuta kajengo tu kadogo hapa. Wakati ninakuja nilisema hata siku ile, nikasema lakini njia ni yenyewe. Lakini kanisa tunakoenda mbona sioni? Halafu mchungaji amekaza tu ananileta. Nikasema mbona mchungaji anipeleka kituo cha afya? Naona jengo kama kituo cha nini? Cha afya. Situjipigia makofi. Simpigie makofi mwenyekiti wa mipango. Hivi kweli haujafurahia kukaa hapo ulipo? Tungekuwa kwenye nyumba na tuuliza hivi niwashukie au niwaache kidogo? Nataka muende mbinguni leo au wiki ijayo? Lakini leo tuko kwenye nyumba nzuri. Hata akija mlevi anataka kutuziaki, akikaribia hapa ananyamaza. Maana kituangalia sisi na nyumba yetu hii, kwa kweli mwenyekiti wa mipango inalipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nikiwa sehemu fulani, sasa namshuhudia mtu, namwambia hivi habari za kuokoka. Akaniambia hivi, sasa nikiokoka nikasali wapi? Si kanisani pale. Hilo kanisa hilo hata kuichomewa tu mnaungua wote mle. Nikipigwa moto wote mnalipuka huko. Manyasi yanaelekea, halafu ukuta umechanika, unataka kudondoka. Halafu Wakristo wanatai ndani, wamevaa suti, wanakwaya. Halafu nyumba inauliza nishuke au niwapumzishe kidogo. Halafu wanamuziki mle. Kwanza ni aibu mpaka mnaingiza na vyombo kwenye jengo kama hilo. Na fundi mitambo nakaa kabisa hapo hapo, nyumba imepasuka juu. Jamani, akaambiwa Sulemani, Bwana amekuchagua wewe uwe na moyo mkuu ukatende hivyo. Kuna watu hata leo Mungu amewachagua. Kuna watu Mungu anataka wafanye kazi ya Mungu. Mungu anataka wamtumikie Mungu kwa nia ya kumkubali. Kuna utumishi ambao Mungu anataka utumike hemani mwa Bwana. Kuna wengine hata kule kutoa sadaka ni utumishi, hata kule kutoa zaka ni utumishi, hata kule kutoa michango kwa ajili ya maendeleo ya kanisa huo ni utumishi. Hata kusafirisha viongozi wetu wa kanisa kuwapeleka kwenye vikao huo ni utumishi. Hata kule kuwapelekea maji wanakunywa huo ni utumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuwavika nguo, si tulisoma kwenye kongamano hili, tulisoma kule ile Kutoka 28. Tuliona maandiko pale, Mungu anamwambia Musa kwamba washirikishe watu niliowapa moyo wa hekima, tena nimewajaza roho ya hekima, wamfanye Haruni mavazi matakatifu ili anitumikie kwenye kazi ya ukuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenyekiti wa mipango, wakati mwingine unamaliza jengo, badilisha. Leo tunashona suti ya mchungaji. Haleluya. Nimekumbuka wanawake, mwenyekiti wa wanawake, naomba usimame. Kuna kasa la ulisemaje kweli? Hebu njoo useme hapa. Ile wanawake unasemaje? Hebu sema, hebu angalia useme hapa. Nisikie vizuri. Kuna kaneno hapo kanakuja.
Ondoka, tatizo lako ni hilo. Yaani mwendo wake haupungui, si ndio? Mwendo wake nataka nione kama hujapungua. Tangu mwaka umeanza umetegemeza mchungaji mara ngapi? Mara moja. Kwa hiyo wewe umekula mara moja tangu mwaka umeanza. Na kwenyewe ulipeleka si sabuni. Kutunguo. Kitu kidogo, si unaona? Kwa hiyo yeye ni wa vitu vidogo, vikubwa ni nyinyi wenyewe. Hivi mwendo unapungua au haupungui? Tukiwaangalia wanawake waliokuwa wanamtunza Yesu, wanapeleka mafuta, wanamiminia Yesu mafuta. Yale mafuta ni ya thamani sana. Wanawake, usitegemeze vipande vya sabuni. Mchungaji wako nishakalili ni vile vile vipande vya sabuni. Wakati mwingine tegemezeni, unamjengea nyumba. Mwendo haupungui, mnaanza msingi tena, acha msingi, mnanunua kiwanja senta. Yaani msiende kule kwenye kiwanja chake, nunueni cha kwenu, halafu mnapiga msingi, halafu mnamwambia mchungaji twende kabariki, tunataka tuanze mambo. Halafu kinamalizika nyumba inapigwa, mwenyekiti wa mipango wanakuwa wanatembelea na wewe pale. Ili kuwashauri inawezekana hata weka tiles. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kapungua wakakabidhi tu inatosha hata hivyo. Jamani wanawake tumejitahidi sana, inatosha hata hivyo. Wanawake mwendo unapungua, unaenda. Unaenda. Umepeleka soda mara ngapi kwa mchungaji? Unaweza kukuta mchungaji anakunywa soda kanisani, ila watoto wake hawaioni soda, lakini kule tuliona umlete Haruni na watoto wake. Yaani maana yake watoto wa kichungaji wa kikuhani na wao wanatiwa moyo. Wakati mwingine unauliza hivi, baba, hii ni kazi ulichagua au? Bwana Yesu saidie sana. Wapendwa, hebu tuende mbele. Ukiwa na moyo wa ibada utamtumikia Mungu kwa moyo. Mithali 4:23. Utamtumikia Mungu kwa moyo. Utamtumikia Mungu kwa moyo kwa sababu gani? Kutakuwa na chemichemi zinazokuongoza katika utumishi wako. Mahali penye chemichemi, maana yake kuna nguvu ya Mungu inayokusaidia kufanya ustawi ili uendelee mbele. Lakini kama hutastawi, maana yake unakauka. Ndio maana wanawake ukiangalia unaweza ukashangaa huduma yenu inaenda, lakini inaenda inasinzia. Mnasema mwendo haupungui, lakini unapima, kwa nini tunategemeza mara moja? Leo huu ni mwezi wa ngapi? Wa 8. Tangu mwezi wa kwanza mpaka wa 8. Hapa katikati jamani, hata mwenye maono wa kupeleka sukari hata kilo moja hamna. Hata yule mmoja mmoja wa kutembelea nyumba ya mchungaji hakuna. Mwenye kupeleka hata kama angalau hata viberiti hakuna. Mwenye kupeleka angalau hata chumvi tu angalau hakuna. Mwenye kutembelea nyumba ya mchungaji akapeleka hata maji tu hakuna. Mwenye kwenda hata kusaidia kufua nguo za mchungaji hakuna. Mwenye kwenda tu amsaidie mama mchungaji kupika. Leo mama haupiki, kaa pembeni. Yaani anza kuota kitambi mama. Sababu inawezekana. Inawezekana mama, haiwezekani. Ngoja wewe baba, inawezekana haiwezekani? Mwenyekiti wanawake, inawezekana haiwezekani? Hivi unajua wanasema hivi, ukipenda cha kwako si ukitunze. Mchungaji hutunzwa. Unapomtunza mchungaji wako, maana unamfanya akuombee, halafu akae kwenye uwepo wa Mungu kumtafuta Bwana. Huo ni moyo wa ibada. Maana kwenye ibada lazima ataleta chakula halali. Yule mchungaji anatoka kule nyumbani, mara watoto wanauliza daftari zimeisha, watoto wanadai madaftari ya kwenda kusoma. Mara akizunguka huko anaambiwa chumvi tena na yenyewe hakuna baba.
Akitoka kwenye ibada hapa anafikia na kesi nyingine. Unajua unga umeshaisha, pesa ya mashineni. Halafu wanawake wanasema mwendo haujapungua, haujapeleka hata hela ya kusagia. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Hata vocha tu, mwenyekiti, mchungaji alishampa vocha lini? Mwendo unaenda huo, au maono hayapo? Unadhani vocha sio utumishi? Huyu mama ukimpa vocha, hivi mama wana simu kweli hapo? Nzuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine wanawake akili tele. Hebu inueni simu zenu tuzione. Inueni tu simu zenu tuzione. Jamani, mimi ni mchungaji. Inueni tu simu zenu tuzione. Wamezibeba wengine. Wameziacha nyumbani kwa sababu zina akili tele. Hawa jamani, akili tele hawa. Wanashituka hawa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mama mchungaji anataka aingie Google kwenye hii simu ataenda. Anataka aende WhatsApp ataenda. Eti mwenyekiti wa mipango. Anataka angalau amwangalie baba kwenye picha, maana ameenda kwenye mkutano muda mrefu, atamwona huko. Jamani, wanawake simjipange niwapige picha. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake mpo? Wangapi wako tayari kununua simu ya mama mchungaji?
Amen.
Leo tunanunua simu. Mwenyekiti anasema hamna shida. Mama, hii simu nikurudishia au ipeleke wapi? Maana zinanunuliwa nyingine. Alafu sio simu hii ya tochi. Unajua simu ni ya tochi ya kumulika washirika. Si ndio maana yake? Na wamulika washirika ambao hawajaja kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, moyo wa ibada. Viongozi wetu tukiwabariki, wao watatubariki. Kwanza Biblia inasema hivi, wanakesha kwa ajili ya roho zetu. Jamani, ni kweli sio kweli? Acha niweke hapa ili nikumbushe. Mwenyekiti, ninaanza na wewe. Naanza na wewe. Tunanunua simu gani? Touch. Hebu semeni touch. Mratibu sema touch. Ya mama mchungaji. Sasa mzee angalia leo wanaweza kupiga simu yako ikawa nyuma. Una touch au nani ya kumulika? Mchungaji hajaniambia hapo. Ngoja tu, Mungu atajifunua huko mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nisomee haya maandiko.
Mithali 23.
Unasemaje?
Linda moyo wako kuliko yote
Linda moyo wako kuliko yote, yani kuliko vyote uvilindavyo.
kwa maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Maana huko ndiko zinatoka chemichemi za uzima. Kuna wengine hata haya ninayoyaongea hapa, wengine wanasikia kukasirika kwenye moyo. Wengine hawapendi hata kuona wachungaji wakiinuliwa, hawapendi kuona watumishi wao au viongozi wakiwa juu. Lakini viongozi wakiinuliwa, yani tafsiri yake, maana yake na ninyi mnainuliwa. Maana tulisoma maandiko, Yesu alisema hivi, nitakapoinuliwa juu nitawavuta na ninyi wote mje kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji mkimbariki, huyo mama mchungaji mkimbariki, na ninyi wanawake tegemeeni nini? Baraka. Huyu mama atakesha naomba, halafu utashangaa kitambi kinafanyaje? Mimi natabiri kitambi. Unashangaa mama mchungaji sasa, unajua kitambi ikitokea nini? Maana yake kanisa linamtafutia usafiri bora.
Kitambi hakiwezi kikapiga vumbi, wapendwa. Ile cha msingi ulinde nini? Moyo wako kuliko vyote unavyovilinda. Jambo lingine la tatu nasema hivi, ukiwa na moyo wa ibada utamwabudu Mungu katika roho na kweli. Yohana 4:23-24. Utamwabudu Mungu katika roho na kweli. Haya mambo nayazungumza wapendwa ni ya rohoni. Ilikuwa Sirari miaka ya nyuma hapa kwenye kanisa kubwa kabisa, yaani ni la parish, liko mpakani na Kenya. Wakati tunaabudu pale, hili jengo letu tunaloliona hili linaweza likaingia kwenye hilo jengo hata mara sita kwenye hilo jengo. Yaani maana yake unalizidisha mara sita ndio unalipata ukubwa wake. Yaani mtu ambaye wa nyuma kule unamuona ni kama ni mtoto, ni mdogo. Sasa hivi wamelijenga limebonyea katikati likaenda kuinuka hivi. Nilipofika pale Mungu akanisemesha kitu fulani. Akaniambia, na sasa hivi mama mimi sijaja kununua simu, ila Mungu amenisemesha. Akanisemesha hivi, kanisa linunue gari la mchungaji. Nikamwambia, jamani, kanisa Mungu anasema mnunue gari ya mchungaji. Mzee wa kanisa mmoja akasimama akasema, samahani mchungaji, tumesikia ila tuna mipango mingi. Sasa tuachie hilo, tutalipangilia alafu tutaona tulifanyie mpango. Sasa nikamwambia kama Bwana hajanituma halitakuwa, halitafanyika. Mtu mmoja akasimama akasema, mimi kwa kweli naona Mungu ametukumbuka. Hata pikipiki aliyokuwa anaendesha nilishaanza kuiona imechoka, nilimnunulia, lakini naona hiyo pikipiki imechoka. Sasa mimi kwenye hiyo gari nitachangia milioni 4. Mtu mmoja milioni ngapi? Hivi simu ya mchungaji kweli tunaweza tukachangia simu mwenyekiti tu mpango natosha? Au unasemaje? Hata wewe tu. Ila wasiseme kwa wana wabadilishe kwanza usemi wao ndio ufanyeje? Wabadilishe ule usemi wao kusema mwendo haupungui. Wakiona mwendo haupungui wafanye wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Namtetea mwenyekiti. Wale watu wakaanza kila mmoja kusema. Unajua nini? Siku ya kwenda kukusanya pesa akaniambia, mchungaji, tunaomba urudi uje ukusanye pesa hizo. Tumeenda kukusanya milioni 14. Milioni 14 tunaweka kwenye diaba. Inanunuliwa gari mpya ya milioni 10 na ngapi? Na 4. Halafu ninarudi, ninaenda kwenye huduma tena, niko jirani na hilo kanisa, wakasema lazima ufike hapa. Nikafika pale, alafu nikafanya ibada Jumapili hiyo. Nilipomaliza ibada wakanipa ufunguo. Akasema mchungaji, bwana tubebe. Tukaenda kutembea mchini, ninawaendesha mimi. Natembea. Ilikuwa ni siku ya kwanza kuendesha gari mjini. Alafu ndio naendesha gari. Alafu sijawaambia kama sijawahi kuendesha mjini gari. Sasa naambia tu mtakuwa mnaniambia tu nielekee wapi. Nitapiga tu kwenye lami huko kwenye mjini naenda. Ukibonyeza tukanaenda kimya. Hivi hilo kanisa litabarikiwa. Leo ninasikia taarifa hivi, kanisa hilo linapewa kuwa kanisa la mahali. Mungu amelibariki liwe kanisa la mahali, misheni maana yake. Linapewa misheni. Maana yake mambo ukifanya kwa Mungu, kwa sababu na moyo wa Mungu, Mungu anakupunguzia na safari. Inawezekana hata hapa tunaona jicho la mbali. Maana yake Mungu ataleta misheni yupo. Unashangaa maaskofu kule wanasema, jamani, mnaonaje watu wa Iyumbu? Kwa sababu moyo wa Mungu upo. Mmemgusa nani? Tuwapumzishe safari hawa wana wa Mungu. Unashangaa siku moja mnakuja kuzinduka, na mimi nitakuwepo siku hiyo.
Amina.
Nitakuwepo mchungaji siku hiyo. Kwa sababu atakuwepo wakubwa, mimi nitakaa pembeni hapa. Maana siku ya kuzinduliwa misheni wanakuja kwa wakubwa kuliko mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeshasoma Yohana 24, 23, 24.
23, 24 inasema hivi:
Naomba usome tu kwa haraka, tunataka tufanye jambo tukaombe Mungu.
lakini saa inakuja
Lakini Saa inakuja nayo sasa ipo, ambao waabudu halisi
nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli,
watamwabudu Baba katika roho na kweli.
kwa maana Baba watafuta watu kama hao
Maana Baba anatafuta watu kama hao ili wamwabudu.
wamwabudu. Mungu ni roho, na wamwabuduo yeye
Mungu ni roho, na hao wamwabuduo yeye
imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
inawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Wapendwa, ili tumwabudu Mungu na tumsifu, tumekuwa na kongamano la sifa na nini na muziki. Mungu anastahili kusifiwa katika roho na kweli. Maana yake waimbaji, mnaingia kwenye utumishi wa uimbaji katika roho na kweli. Usichanganye mambo. Usiwe mwimbaji huku ni mzinzi, huku ni mwasherati, mara unatembea nje, unatukana watu, unasema Wakristo wenzako, unakuwa ni mtu mwenye majivuno. Na shetani alipojivuna akashushwa chini, na wewe unaanzisha majivuno, huduma yako inashushwa chini. Lazima tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na saa ipo, Yesu alisema, alikuwa anasema na mwanamke Msamaria. Mwanamke huyu Msamaria alipokutana na Yesu, maneno yake anasema haya. Anasema sisi huwa tunaenda kuabudu kwenye milima ile na baba zetu. Lakini akamwambia hivi Yesu, ninyi mnaabudu msichokijua, lakini saa ipo nayo imefika, ambao waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Hamtakwenda kuabudu kwenye hiyo milima, maanake hamtaabudu kama desturi zenu, hamtaenda kwa mazoea kwa Mungu mlivyomzoelea. Lazima muabudu Mungu kwa unyenyekevu, mjue Mungu ni roho, na kama ni roho, Mungu anawapenda wanaomwabudu katika roho na kweli. Watu wanyenyekevu, watu waliopondeka kwenye ibada, wako tayari kuongozwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona kitu hakitaki kuongozwa, maana yake hakina unyenyekevu. Ukiona mshirika hawezi kuongozwa, maana yake unyenyekevu ndani hakuna. Nitoa mfano hata wa gari. Siku moja gari nilikuwa naendesha gari, nikawa nimegusa kisiki kwa chini, kuna doriki ikawa imemwagika ya steering. Sasa ile steering ikawa ni ngumu kuizungusha, kuzungusha ile steering ili matairi yaende unavyotaka. Nikaanza kuhangaika, shida nini? Manake yale mafuta yaliyokuwa yanaleta unyenyekevu wa steering imekosekana. Na ndivyo mshirika akikosa mafuta ya Roho Mtakatifu, manake hali ya kiroho inapungua. Ndio maana utakuta mnaanzisha mipango, mwenyekiti wa ujenzi, jamani, nataka tuboreshe na ile ofisi, tunataka tumjengee na mchungaji nyumba nzuri. Jamani, mambo yote haya tumemaliza jengo, limeanzishwa tena lingine. Hivi jamani, mimi nitahama tu na kanisa hili, nitahama kabisa kanisa hili, nitahama, nitahama, hama, hama tu, hama. Tunakuruhusu hama, hama uende tu, hama tuende. Ukifika na huko kuna michango. Unadhani kuna mchango huko? Hata uende kabisa kule kilabuni utachangia pombe. Ukienda kule bar utachangia. Shumeasi umekuwa mpagani utachangia mpaka makahawa. Wanakunyonyoa kama kuku. Kule ndio hakuna huruma. Wachawi nao wanakukalia, unaliwa na waganga. Jamani, soko ndio hakuna huruma kabisa. Lakini huku tunafanya vitu tena vya kuona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi yetu sio bure. Tunapotumika mbele za Bwana, maana yake tuna moyo wa ibada, tunamtumikia Bwana, tunajenga nyumba ya Bwana, tunasimamia kazi ya Mungu, kwa sababu kuna malipo. Siku moja tutaiona kazi hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wa mwanadamu ni hazina. Luka 6:43-44. Moyo wa mwanadamu ni hazina. Maanake moyo huu moyo inawaangalia huu moyo ni hazina. Ni hazina, ni sehemu ya kutunza. Mama mchungaji, simu yako ipo tu mama. Tumeiweka tu pale. Tumeiweka, usiseme imepotea, ipo tu. Itakuja nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wa mwanadamu ni hazina, sawa na ghala linalotunga chakula.
Unaweka mavuno, unaenda kuweka pale. Inategemea ni vitu gani unaviweka pale. Hebu naomba msomaji mmoja usome. Mwenyekiti, ukiwa unajipanga unaniambia neno gani kwa ajili ya simu?
Luka 6:43
Luka 6:43 hadi 45.
na 3 hadi 45 inasema,
Alafu ukimaliza kusoma usikae. Nataka tusome mistari yote tumalize kabisa. Mstari mchache hapa, kuna mambo machache hapa. Inasemaje?
kwa maana hakuna mti mzuri
Kwa maana kuna mti mzuri unaozaa matunda mabaya, wala mti mbaya unaweza kuzaa matunda mazuri.
uzao matunda mabaya, wala mti mbaya uzao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake.
Kwa kuwa kila mti, Yesu anasema maneno haya, kwa kuwa kila mti hutambulikana na matunda yake. Wapendwa, hata Wakristo hapa tunatambulikana na matunda yetu. Tunafahamu kiroho chetu, mwenendo wetu unaendaje, hata ukiwa nje, hata iwe ni usiku, utatambulika tu. Matunda yako, kuongea kwako kuna kutambulisha. Hata kama ungejificha unajulikana. Siku moja nikiwa ninaenda kwenye huduma, nikafika sehemu moja stendi, wakati nakatiwa tiketi nikaulizwa hivi, samahani mchungaji, unaenda wapi? Sasa nikajiuliza, kila mtu anaulizwa cheo chake hapa, kila mtu anaulizwa cheo chake. Kwa nini wanasema samahani mchungaji, unaenda wapi? Nikasema mimi naenda kwenye huduma sehemu wapi? Naenda Manyara. Niko Singida mjini pale. Wakaniandikia tiketi. Halafu wakaanza kuniuliza habari za Loliondo, babu yao aliyekuwa na kikombe likubwa na 500 tu. Sasa nikasema leo injili inawaka stendi hapa. Leo mti umetambulika. Sasa lazima matunda hapa. Lazima kitu kitoke. Nikaanza moto kawaka stendi. Unajua nini? Mungu akanipatia marafiki. Tulipokaa kwenye gari, nikaona marafiki wananiambia, unajua mchungaji, hapa tumefika ni sehemu fulani, hapa ni sehemu fulani, hapa ni yaani maana nimepiga injili nikapata na marafiki. Mti unatambulikana, wewe kiroho chako cha kujificha ficha unatambulikanaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Umemaliza usomaji?
Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi mizabibu. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake
Mtu mwema katika hazina ya moyo wake anatoa yaliyo mema.
hutoa yaliyo mema,
Ukiona mtu anaongea maneno mazuri ni hazina yake.
na mtu mwovu katika hazina mbovu
Na mtu mwovu huyo, msengenyaji huyo anayewakwaza washirika wengine, hayo kwenye moyo wake ndio yanatokaga.
ya moyo wake hutoa yaliyo maovu.
Yanatoka maovu, si ni mwovu na yeye.
Kwa kuwa mtu kinywa chake huyanena ya ujazao moyo wake.
Hata kinywa cha mtu kinanena yale yanayojaza moyo, usikae. Huyu ni mhubiri mwenzangu sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende mbele. Madhara ya moyo ukikosa ulinzi. Marko 7:21 hadi 23. Madhara ya moyo ukikosa ulinzi. Moyo hulindwa. Ndio maana tunaambia ulinde moyo wako kuliko vyote unavyovilinda, maana huko kwenye moyo zinatoka chemi chemi za uzima, chemi chemi za uhai, bubujiko la kiroho linatoka ndani kwenye moyo. Inategemea na humo moyoni umeweka nini. Kama umetunza dhambi, mnafichiana siri, nilinde na mimi nitakulinda. Sio umeniona rafiki yangu, unilinde na mimi nitakulinda. Kwa hiyo ulijua na mimi nitafanya dhambi kama wewe. Na Biblia inasema hivi, huyo mtu akifa katika uovu, damu ya huyo mtu inatakwa mikononi mwako. Una damu za kulipa watu? Kama una damu za kulipa watu, mwambie kweli dhambi yako, mwambie kweli, apone au afe. Mimi wetu kanilinda. Kila mtu alinde moyo wake kuliko vyote. Leo pesa zinalindwa, wapendwa, kila mtu analinda. Tena zamani watu walikuwa wanadondosha sana pesa. Nitembea njia wapi unakuta pesa imedondoka. Leo hii nani ameokota hela? Anatembea mpaka nyumbani uokote hela. Maana mpaka anaenda kwa fundi, shona mifuko ya kueleweka. Alafu inawekewa na zipu. Itadondoka lini?
Linda, lakini moyo wa mwanadamu usipolindwa unavamiwa. Naomba usome somaji
7:20 na ngapi?
7:21 hadi 23.
21 hadi 23 nasema, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya,
Kwa maana ndani ya moyo huu ambao haujalindwa yanatoka mawazo mabaya, unatoka uasherati, unatoka wivu, yaani mwingine anainuliwa kwenye huduma, lingine nachukia, halafu linaua kama ni Kaini, huyo anakuwa ni mzinzi.
uasherati, wivu, uuaji, uzinzi,
Hayo yote yanatoka kwenye moyo, zinatokea tamaa mbaya.
tamaa mbaya, ukorofi,
Halafu ni likorofi, hata kama limeokoka bado likorofi.
ila ufisadi,
Halafu kuna ufisadi humo, kunakuwa na kijicho, yani unatazama vitu vingine kwa jicho baya, nakuwa na matukano na matusi mabaya, lina kiburi, alionywa alielekezwi.
kijicho, tukano, kiburi,
Mwenyekiti wa wanawake, ukiwa na haya majitu kwenye ambao mnaweza hamshindi kila jambo, yakikaa haya hamwezi. Utaleta maono, alafu unasema hivi, nikiangalia vizuri mwenyekiti, tupime na upepo. Upepo sasa hivi ni hali mbaya sana, alafu na hela linazo, ila ni wivu. Ninaona mnataka kumfanyia ni nani? Wengine hata sasa hivi tukumnunulia mama mchungaji yameshakasirika. Yako ya namna hiyo, mengine anatamani tu mimi akianza naenda na nyumbani.
upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani,
Haya yote yaliyo maovu yanatoka ndani.
nayo yamtia mtu unajisi.
Hayo yanamtia mtu unajisi. Usikae, unataka ukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tumalizie Matendo ya Mitume. Kama unaandika andika tena. Jambo lingine nasema, usipolinda moyo wako, shetani anaweza kutumia moyo wako vibaya kuharibu kusudi la Mungu ndani yako. Matendo ya Mitume 5 mstari wa 3, utasoma mstari 1, utaruka utaenda kusoma mstari wa 9. Tumalizie hapo.
5:1
5:3, alafu utaenda mstari wa 9.
Biblia inasema, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani ameujaza moyo wako kumwambia
Petro akasema, kwa nini Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu
na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani?
na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kumbe ni shetani linaweza likaujaza moyo wa mtu akajazwa kuwa mwongo, kumdanganya Roho Mtakatifu. Shetani alimjaza Anania, anamwambia Petro uongo, lakini hakujua kama Roho wa Bwana yuko pale. Mstari wa 9 anasema mke wake naye alipofika,
Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana?
Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Kumbe kuna mambo mengine hatuwajaribu wachungaji, hatuwajaribu viongozi wanaosimamia mipango, ila tunawajaribu, tunamjaribu nani? Roho wa Bwana. Inaweza kafika sehemu maono yanaletwa, ndio inakuwa kwamba jamani, kumbukeni huu ni wakati hali mbaya. Alafu jamani, nashusha msingi wa nyumba, linaanzisha ujenzi. Alafu nilisema kanisani hali nini mbaya, linaanzisha ujenzi, hawajafungua duka, ila kanisani imesema hali nini? Jamani, hayapo hayapo ya, kanisa yapo hayapo?
Yapo.
Hali mbaya, hali linashona sare, hali mbaya nashusha, yaani nimekataa kwenye kwaya kushona sare ya kwaya, halafu linanunua suti ya lenyewe peke yake. Hali mbaya kwenye kwaya, ila kujijengea lenyewe binafsi linaweza. Huu ni moyo umejazwa na shetani. Malizia.
Angalia, miguu yao waliomzika mmeo iko mlangoni, nao watakuchukua
Na wao watakuchukua na wewe wakupeleke wakuzike.
kurejee wewe nawe.
Au vijana wangetokea na leo. Leo mtu akidondoka na mapepo si tunaanza kukemea. Siku hiyo yaani anashika na Anania. Tena ikiwa kama hivyo unafika kwenye mlango tu hapo tayari Mungu amempa ufunuo mchungaji. Alafu akuulize kama Petro, si unahama kanisa mapema sana. Lakini anaulizwa, hivi kweli Alafu hujatoa hata sadaka yako. Unachokileta ndicho Bwana kweli umeuza ikiwanja kwa thamani hiyo. Ndio. Alafu unaanguka chini. Alafu anaita tu vijana wanabeba, wanapeleka kwenda kuzika. Hakuna cha kupeleka kwenye chumba cha maombezi. Sisi tuna chumba cha maombezi, si ndio? Ni Petro ni kwenda kuzika kabisa, mavijana nabeba. Tuonane paradiso, tuonane. Pum. Sijui kama tutaonana. Sielewi. Hizo ni nyimbo zingine za kufariji marehemu au wafiwa. Maana marehemu siasikii. Anakuja na mke wake naye, anabebwa na yeye. Yaani anakuja, hayajasema hata roho ya mauti toka, hakuna. Hata leo kuna watu wamekufa hali wanatembea. Wamekufa hali wanatembea, narudia, kwa sababu ya kushindwa kuonyeka, kuelekezwa na kukubali kubadilika. Yamekufa hali yanatazama. Si Biblia inasema hivyo? Yaani ingawa anatembea lakini ni wafu. Ni kina nani? Si ni wewe mwenye kiburi? Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza kukaa. Nataka tusifanye jambo fulani hapa. Baada ya kumaliza tunaingia kwenye maombi. Tutaombea watu ambao wanafanya kazi za mikono, wafanya biashara au kama wanafanya kazi, hata kama ni wakulima, biashara zilizorudi nyuma. Mungu ameniambia niombe nao. Lakini pia nitaomba na watu wanaosukuma kufanya kazi ya Mungu. Watu walio na msukumo ndani wa kufanya kazi, moyo wake unasukuma, moyo wako unasukuma umtumikie Mungu. Sijui ni utumishi gani, maana utumishi unaachana, lakini kuna utumishi ambao Roho Mtakatifu anakusukuma. Nataka nikuombee pia. Nataka tufanye jambo moja. Tununue simu ya mama mchungaji. Mwenyekiti, naomba ufike hapa. Mwenyekiti wa mipango, kamata daftari. Mimi najua kuandika. Huwezi kuwa na mipango juu kuandika. Anza kutuandikia hapa. Tuambie sasa. Sio naimaliza yote. Waite viongozi wako wote wakufuate hapa. Waite.
Kweli.
Waje wakutetee. Wote viongozi wa idara ya wanawake wote, naomba mje hapa mtie moyo mwenyekiti. Jamani, yeye amesema anaweza. Yaani spidi yake ni ya kasi, haipungui. Sasa nitaona kweli alisema kweli, mbona mhasibu hainuki? Mhasibu ndio yupi? Katibu? Ndio hao tu viongozi. Wa matawi uko wapi? Wa matawi. Sio ni mama mchungaji kiongozi kabisa wa parish. Na wa matawi naomba mje. Wa matawi mkae huku. Mkalie huku. Wa matawi wakae huku. Maana wa parish najua wana mzigo mzito. Jamani, somo limeshaeleweka mwenyekiti. Mama mchungaji aendelee na simu hii au unasemaje? Ya shilingi ngapi? 250,000. Wewe unatoa ngapi sasa?
Mimi nitatoa 100,000.
100,000. Mpigieni mwenyekiti makofi. Sasa kwa hali hii, kwa kweli nitakubaliana na neno lako. Mwendo ufanyaje? Yaani mimi nitaanza kuona mwendo wa baba si mpo. Wa baba na ninyi mnanunua simu ya mchungaji. Wa baba unaenda kujitetea. Mwendo umepungua. Katibu. Amen. 50,000 katibu. Makofi kwake. Mhasibu, maana wewe ndio utazitunza na hela. Yaani mpaka siku itakapokamilika, mwenyekiti na katibu anakufuatilia tu. Zimefika ngapi? Mhasibu? 20,000. Makofi kwake.
Sasa viongozi wa matawi mnaniambiaje? Au inatosha tu hii simu? Tunanunua simu au tumrudishie tu hii? Hii tukimrudishia akawape watoto wake hii hapa. Asikae nayo hiyo ya watoto. Kwa sababu ni ya kumulika siku amewakumbuka washirika. Anawasha tochi jamani, si ndio? Anawasha hivi. Hebu niambie mama. 10,000. Pigeni makofi. Kama jina lake najua sawa, kama alikuwa na tunaandika. 10,000. Mama 5,000. 20,000. Makofi. Kwamba sasa wanawake wanaosikia, baba wamesema wao wamemnunulia. Sasa simu ya mama mchungaji tutanunua kubwa sana kuzidi wa baba. Sasa tuone. Izidi sasa mpaka tutaona mtiwe wivu. Ili mkajipange. Wanawake wanaosikia kuwaunga mkono viongozi, naomba wafike hapa. Yaani pigo tamko unachosikia kinachojaa moyoni mwako. Yaani sio kwa lazima, ni kile unachosikia. Mama mchungaji umbariki. Mwaka huu uwe ni mwaka wa baraka. Na mama huyo hatakusahau, atakuombea. Kongamano hili liwe kukumbusho kwake. Jamani, afahamu kutachi. Ajifunze kufanyaje? Anagusa tu vitu vinaserereka. Si ndio? Mama sasa hivi anza kuona Google zipo.
15,000.
15,000. Sio unafahamu? Sawa.
20,000.
20,000. 10,000. Debe la mpunga. Yaani msirudi, maana mwisho wa mambo yote kuna maombi. Mwingine anasema mimi naleta keshi, keshi kabisa inakuja. Hii hapa. Sio ahadi. Jamani, wanawake wanaosapoti mama mchungaji, wanaopenda, yani wanampenda mama mchungaji kwa nafasi nyingine. Yaani wanasema kwamba mama mchungaji sisi hatuzidi simu. Naomba ufike hapa. Wenye wivu nao hapo tu. Inasema hivi. Yaani mama mchungaji kabisa anizidi simu yangu kabisa. Mimi siendi. 5,000. Mama pale 5,000. Wanaosema mimi mama mchungaji anizidi simu, Huko nyuma na kweli mimi wala siwaijii. Bwana Yesu asifiwe sana. Wameisha wenye nia ya kufanya kujumlishia mahesabu. Wa baba wanaosikia. Sio baba wamesema kwamba wao walishanunua ya mchungaji. Hivi walishanunua au walishanunua? Alinunua. Naanza kubadilisha mwelekeo wetu. Kwa hiyo tufanyaje? Mwenyekiti niambie.
Hapo muulize kama anataka.
Nikamuulize mimi au nani amuulize? Au wewe?
Vyovyote vile, wewe au mimi.
Hebu muulize sasa niambie. Kwamba hiyo simu inakutosha au inakusumbua? Unamuuliza simu hii inakutesa au iko vizuri? Anasema anataka. Kwa kweli na mimi nilikuwa nashangaa kama nikasema naweza tu. Hiyo simu yangu hiyo unayoiona hiyo iko tu vizuri na nifaa kwa sehemu yake. Mimi simu ina hela kidogo lakini inanifaa, inanisaidia kwenye utumishi. Sio kwamba ni sifa kwa ajili ya kuwa na simu kubwa. Inakusaidia kuona vitu au kufanya vitu vikubwa kwa ajili ya utumishi. Sasa hivi ukiangalia Mambo ya kanisa letu pia la FPCT yanapatikana mtandaoni. Yanapatikana mtandaoni. Hata vyeti vya ndoa mzee, sasa hivi unatafutia mtandaoni. Kama simu inabonyeza hapo button imeng'ang'ania hapo, cheti kitaingia lini? Bwana Yesu asaidie sana. Kwa vitu vyote viko mle, iwe ni mahitaji ya maombi ya siku 40, huyafuati tena jimbo wala misheni. Ujua huna simu, kama unayo hii simu unayashusha tu pale, unaenda kuprint stationery, alafu unaleta kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa vitu vya kanisa viko hapa mkononi. Wa baba mnasemaje? Tusikilize kwanza, tusikie wanawake. Leo tunataka tuone kwamba ni kina nani wana spidi, wa baba au wanawake. Sasa naomba sasa wanawake mkae upande mmoja. Ya kina mama 280,000. Hebu isome au na masemi pamoja na hii hapa.
Na yenyewe imo 287,000.
Hebu isome. 280 na ngapi? Na saba. Yaani hata kama ulikuwa unasema mama mchungaji hanunui, si ananunua. Ananunua. Mwambie hivi, mama mchungaji amenunua. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanawake wakiwa huko, naomba hivi, kama kuna mwanamke ataona kwamba mimi nikaongeze hapo kwenye 280 na ngapi? Na saba, unafika tu moja kwa moja unatamka kinaongezwa pale. Sasa nataka tuite wa baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mratibu, tunaanza na wewe. Na watumishi wa Mungu ndio tuna si ndio wa baba? Ehe. Kuna mwenyekiti wa baba hapa? Au ndio mwenyekiti wa mipango?
Wakiniteua haina shida.
Si nimeshakuteua mimi.
Haya.
Tunaanza na wewe.
Ya kuongezea hapa.
Ya mchungaji. Tunataka tuone wanawake na wanaume wenye spidi ni kina nani? Sasa nataka simu. Tuwabariki tu watumishi wa Mungu sisi.
Sawa. Wanaume wote naomba wasimame.
Wanaume wote simameni. Akibaki wewe ni mwanamke.
Njooni huku mbele.
Sikilizeni mwenyekiti anasema njooni mbele. Sasa anayebaki huko ni nani? Wanaume wote naomba tuwai. Sasa hawa wote ni wanaume. Nina swali wapendwa. Mwenyekiti wa baba. Nina swali. Hawa wote ni wanaume. Na hawa wote hapa ni wanawake. Na hawa ni kina nani? Hawa huko ni kina nani hao? Mwenyekiti niambie, hawa ni kina nani hao?
Ni wanawake.
Ila
Hawajaja tu huku mbele.
sasa unawafanyaje sasa hao?
Wajitahidi jamani, hata kama na 2000 na 3000.
Hebu sasa wewe mwenyewe na kuagiza wakati nashughulika na wababa. Wababa ninaona mnaanza kutoka moja moja. Hebu pita kwa moja moja, pita kwa moja moja. Unamuuliza tu unampenda mama mchungaji umpendi? Akisema unampenda mwambie nenda mbele. Akisema mpendi unamwambia kaa. Pita sasa. Mwenyekiti wa mipango na kuachia kazi hii. Pita sasa hapo, anzia wewe mwenyewe jichome mkuki. Anzia jina lako. Hapo unachungulia unapoandika. Mwenyekiti ni mjanja. Wanawake mjipange. Siwaambii siri. Siwaambii siri, wanawake mjipange. Wababa wanakuja na staili nyingine. Wababa ni vichwa, mnataka muende haraka, siri ni kichwa. Sio hata wanawake wamebaki kule, sijui tuwaite ni kina nani au ni watoto. Yaani hawa ni watoto waliobaki.
Kwambii useme nini unachosikia, yaani kiwango chochote wala hata kama sio lazima pesa, hata kama ni vitu, vyakula, nguo, unaweza kutoa nguo ikauzwa ikawa pesa. Lakini mwisho wa mambo yote Mungu anaenda kuwabariki. Na kusubiri mwenyekiti wa baba. Wanawake kule wameongezeka bwana. Sijui sasa kama utavuka kweli. Wanawake kule wameanza kuja. Kama kuna Yanga na Simba huko mitaani wanashabikiaga, sisi wote tunashabikia wachungaji wetu kuwa na simu tena nzuri, alafu za kisasa. Hata tukiwa kwenye ibada wanatupiga na picha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia wanatuombea, ni waombezi wetu. Ila tukiwapa na simu na vocha tu tunawaletea. Tunaimba kawimbo, waliotoa mali zao watapokea mara mia. Waliotoa, yaani kuambia kwamba zimegoma, zimegoma, zimegoma zote. Waliotoa mali zao watapokea mara mia. Waliotoa watapokea mara, waliotoa watapokea mara, waliotoa watapokea mara, waliotoa watapokea mara mia. Waliotoa mali zao watapokea mara mia. Waliotoa. Amen, amen. Katibu yuko wapi? Katibu wanawake, hebu chukua daftari. Chukua daftari huyu unisaidie tumalize haraka.